Sasa Gonjo, wewe umezisikia zile taarifa za ule binti aliyekuja hapa kijijini?
Ndio. Taarifa ninazo ila sijui kama ni za kweli. Hivi ni za kweli hizo taarifa?
Ah, ni za kweli kutokana mimi nakumbuka nilimuona siku ya kwanza anakuja hapa kijijini.
Ndio.
Na jinsi alivyo mzuri. Oya, mimi sidhani kama atatoboa yani. Oya, yule binti mzuri rafiki yangu.
Sema mimi ndugu yako ndio hivyo tu, kamwili kangu hapa kama unavyokaona kadogo dogo. Sema ningekuwa nina mwili fulani hivi mkubwa mkubwa yani. Ndio. Ah, ningefanya mpango ningemuita hata shemeji yako bwana. Kumbe si wana tabia mzuri kama hivyo.
Eh.
Ah, basi mimi ndugu yangu kama ningekuwa nina kamwili fulani hivi yani, maana nasikia ipo kidogo, ningekuwa na mimi na kamwili fulani hivi ambacho kako kakubwa kakubwa.
Habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Karibu.
Tatu! Watatu!
Jamani, kuitana hivyo vipi? Mbona kama ugomvi? Ah, umefanya nini tena?
Hivi Tatu.
Eh.
Hebu niangalie mimi nina kasoro gani? Nitizame kwanza nina kasoro gani?
Shogangu una kasoro ipate wapi? Kwanza shogangu ni mwanamke na nusu.
Eti sasa sikia shoga yangu.
Kabisa.
Nimetoka kisimani, nimekutana na Onjo na Sonjo. Nimesikia kwamba wanamsifia binti Siwa. Hivyo Siwa ndo nani?
Wanamsifia Siwa? Wacha ndio umekosa maneno ya kuongea. Hivyo wewe na Siwa sio naweza kukupata wewe? Shoga yangu wewe mzuri, una shepu yako mjini.
Hivyo Siwa ndo nani?
Siwa?
Ndio.
Siwa ni binti mgeni amekuja hapa kijijini shoga yangu. Mzuri yeye, kila kitu yeye. Mimi namjua wewe, sio nishamuona hadi kwa nishafika.
Oh. Kwa hiyo ndo mzuri sana kijiji kizima eh?
Ndio.
Sasa sikia. Mimi nataka unipeleke kwa kina Siwa.
Sasa hivi?
Sasa hivi.
Ah, kule una moto. Tuondoke.
Tuondoke.
Vipi tena sahau maji yako?
Hiyo ndo achana nayo tuondoke.
Tuondoke shoga yangu. Ehe. Siwa mwenyewe ndo huyu hapa rafiki yangu. Siwa huyu ndo huyu atajifanya yeye kijiji kizima mzuri kuliko wengine wote. Ndo huyu.
Yaani shoga yangu, kumbe kijiji chote unazungumzia kumbe Siwa wenyewe ndo huyu.
Ndo huyu ndo Siwa huyu, muangalie vile alivyokoza alivyoingia hapa chini.
Mbona mimi sielewi?
Utatuelewa mwaka huu.
Hivi wewe unajikuta nani hasa? Unajikuta nani katika kijiji, unajikuta nani wewe?
Kwani kuna nini?
Kwani kuna nini? Hujui au? Hivyo unajikuta malikia, unajikuta queen, unajikuta mtoto wa mfalme. Sasa subiri nikuonyeshe. Hilo trailer tu. Picha kamili inakuja.
Na bado.
Tuondoke.
Baba, vipi?
Ile hazina ambayo nilikuwa nikitafuta zaidi ya miaka 20 ipo katika kijiji cha Omboza. Islam.
Naam baba.
Nakupa kazi. Sawa?
Ndio baba.
Kaifuate hazina hiyo.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitaifanya hiyo kazi kwa niaba yako.
Baba, kwa Nini usiniamuru mimi nifuate hiyo hazina?
Acha. Atakwenda mdogo wako. Sawa.
Habari yako mjomba?
Unaongea na mimi?
Ndiyo mjomba.
Ah. Vipi hali mjomba?
Salama mjomba.
Habari za nyumbani?
Mungu namshukuru.
Familia jambo?
Wazima kabisa.
Naona umeamua kunitembelea leo.
Ndiyo mjomba.
Ah, miaka mingi sana naona hatujaonana mjomba. Nina furaha sana. Basi twende nyumbani mjomba. Ah. Sawa, tuondoke mjomba.
Mzee Majaliwa.
Habari yako?
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema. Kaka. Habari yako? Mzee Majaliwa.
Naam.
Huyu ndugu yako?
Mjomba wangu huyu.
Oh. Kaka, karibu katika kijiji chetu. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa kijijini.
Huyu ndo kafika. Yupo hapa kijijini.
Ah.
Utaendelea kumuona sana.
Sasa mbona nimemsalimia hajaitikia?
Kuchoka tu na uchovu wa safari.
Aya, sawa.
Haya.
Shoga yangu Tatu.
Ndiyo shoga yangu.
Mwenzako katika pita pita zangu huko, nilipita kwa Mzee Majaliwa. Nimemuona mkaka mzuri huyo. Hey.
Usiniambie shoga. Kwanza nikae chini maana pajua hata siupati. Wewe vizuri.
Wewe tena kuombea. Yaani huyo mkaka. Mkaka mzuri. Acha tu. Yaani nimempenda kusema ukweli.
Usiniambie.
Yaani nimempenda kabisa.
Kaundime.
Sasa kaundime ni shoga yangu. Ana mtu fulani hivi. Mweupe fulani hivi.
We.
We, yaani huyo mkaka nimempenda. Unajua nimempenda?
Wewe tena.
Hey.
Haya, nipe habari zake huyo shemeji yangu.
Yule mkaka anahisi hapa mgeni. Ila kusema kweli nimempenda mimi.
Ni mgeni eh?
Halafu nikimkuta na mwanamke yoyote namtoa roho.
Hata mimi ndugu yako.
Kwani wewe ndo nani?
Kaundime bwana.
Ushanichukulia changu nikuache?
Inaonekana mkaka hata wazee wetu wa vijiji au mizimu ya kijijini kwetu hapa watamkubali.
Eti Basi sawa.
ndio. Usimuache mng'ang'anie. Maana ulivyonitajia, ulivyoniambia tu kwamba kuna mwaka nimependa, yaani tayari kabisa kuna hisia zimenijia hapa kijijini kwamba ameshapitishwa.
Haya bwana, acha mimi nielekee nyumbani maana
Subiri hata tupike basi tule.
Unamjua yule mzee tu. Ile jina la Msisi wa Msisi hilo hawajakosea kwa jina.
Na kweli maana yule baba yako hilo jina, maana yeye mwenyewe tu kimtizama usoni anaogopesha. Nenda mwenzangu asije kukuta huko.
Sawa bwana.
Haya.
Habari yako?
Salama.
Hayo maji ni salama kwa kunywa?
Ndio.
Baada uamke nao unisaidie.
Yaani wewe mwanangu mvivu, tokea ulivyokuja mpaka saa hizi. Mboga gani sasa hiyo?
Sasa mimi nimechoka, unisaidie.
Ah, ama mboga gani? Kisimani umeshindwa kwenda. Basi kachume mboga, ndo mboga yenyewe hiyo. Tokea muda ule. Hivi itatosha kweli hiyo? Na ndo umeganda tena. Sasa mbona umeganda? Ih, mwangalie kaacha. Jamani mtoto sasa matatizo gani? Mbona tupa mboga Siwa? Mbona mboga unatupa chini? We Siwa. Siwa! Siwa, Siwa, mbona unatupa chini? Jamani. O Siwa. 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 Siwa Mungu wangu. Bora nilipokuwa na msisiri.
Mbona hivyo uko sawa, una hema hema, umekimbizwa? Kuna nini tena nyumbani?
Hakuna amani nyumbani. Hakuna amani kabisa.
Hakuna amani kivipi?
Siwa. Siwa tumwambie tu ukweli, maana namuogopa hata kumshika. Namuogopa kachachamaa, ambiwe tu ukweli yeye ni nani. Naomba unisaidie hilo mzee wangu.
Kwa hiyo unanishauri twende wote nyumbani?
Twende.
Mimi nikamwambia kweli, si ndio?
Ukamwambia ukweli ndio.
Niko tayari kwa hilo.
Twende. Twende mzee.
Twende nyumbani, mimi nitaenda kumwambia ukweli. Ah, twende.
Sasa hivi
Kidogo afadhali.
kwani ilikuwaje?
Hata mimi pia sifahamu.
Pole sana.
Nishapoa. Kwa nini uniache peke yangu? Naenda kumwita babu ningemsisiri.
Hai. Hamjambo hapo?
Salama baba. Baba ni shikamoo.
Marahaba. Huyu ni nani?
Ni rafiki yangu. Mimi hata simjui. Unaniacha mwenyewe. Mimi yule rafiki yangu. Kwa nini uniache peke yangu sasa? Mbaya. Ulitisha, ulikuwa na nguvu za ajabu, nikamuita babu.
Siwa, unajisikiaje hivi sasa?
Kidogo najisikia vizuri.
Kidogo najisikia vizuri. Nashukuru sana. Sasa leo nimekuja kukwambia ukweli leo. Maana siku zote nilikuwa sijakwambia ukweli, sasa nimekuja kukwambia ukweli.
Ukweli gani?
Sawa sawa. Baba yako alikuwa rafiki yangu sana mimi.
Kwani babangu namfahamu?
Sana alikuwa rafiki yangu. Kifo chake kimetokea kama hivyo ulivyokuwa na nguvu na wewe. Nguvu zilimrudia kwa nguvu akafa. Alipokufa nguvu zake zote akakurithisha wewe, bado mdogo kabisa. Mimi hilo nalijua.
Kwa hiyo ni kweli mimi na nguvu
Wewe una nguvu za ulisi wa baba yako.
na mamangu.
Mama yako yeye alipojifungua tu akafa. Huyo mama unayemwona hapo ndio aliyekulea mpaka umefikia makamo hayo.
Kwa nini hamkuniambia ukweli?
Ah, mwanangu, ndio wakati umefika sasa kukwambia ukweli.
Wakati gani? Wakati kwenye maisha ya mtu? Wakati kipindi mnachezea maisha ya mtu? Kwa nini mkuniambia ukweli? Kwa nini mmenidanganya? Kwa nini mmeniongopea?
Siwa, usilie mwanangu.
Kwa nini mkuniambia ukweli kama mimi yatima? Kwa nini mkuniambia ukweli? Kwa nini mmenidanganya muda wote? Nionyesheni kaburi la mamangu.
Kaundimbe, hivi una uhakika kweli uliomwona ni Siwa?
Rafiki yangu. Kwa mimi macho yangu yaniongopee. Nimemuona Siwa na mpenzi wangu kwa macho yangu haya mawili. Kwa mimi Siwa simjui.
Unajua mimi sijamaanisha kwamba umjui Siwa.
Ila nachotaka kujua, je, ni kweli ni Siwa? Umemhakikisha kabisa huyu ni Siwa? Isije kawa tu umemuona na mwanamke mwingine, dada yake, ndugu yake yote yule hapa kijijini, wewe unasema ni Siwa.
Nimemuona. Mimi macho yangu hawezi kuniongopea bwana.
Huyu Siwa sasa anavuka mipaka. Tena anavuka mipaka sana hapa kijijini. Anastahili kuadabishwa.
Umeona eh? Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa mimi nakusikiliza wewe.
Nasikiza mimi. Sasa leo mbele nilikuwa nalitaka. Yule dada yake itabidi tumtandike makofi tu. Hiyo ndo dawa yake.
Yaani tunahakikisha tunampiga yule kiasi kwamba atatuogopa akituona popote pale kijijini, akituona anatuogopa. Yaani mimi nataka ni tumtie adabu, yani yule pale hata huyo mwanaume wako amuogope. Amwache kabisa, ukae na amani rafiki yangu. Yaani anakufanya mbo, angalia, anakufanya unalia kila siku, unaumia kisa Siwa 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 Siwa. Siwa ndo nani hapa? Anajifanya yeye mzuri.
Basi sawa rafiki yangu, acha mimi niende nyumbani nikalifikiria hili swala tujue tunalifanyaje fanyaje.
Basi hamna shida. Mimi namaliza, naendelea kufagia fagia.
Sawa.
Hebu subiri kwanza nikajisaidie.
Kule kote tulipotoka jijisaidia. Haya, nakusubiri.
Imetokea hapa. Ah, sawa. Ila usitoke hapo.
Sawa.
Nisubiri.
Ehe. Siwa mwenyewe ndo huyo.
Wewe nilikwambia hiyo sawa kutembea na bwanangu.
Bwana gani?
Unajifanya umjui eh? Uliokuwa hapa naye mwanzo nani?
Sielewi unazungumzia nini? Nilikuwa na nani?
Naongea na wewe.